Gilly Bonny Online TV.
Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Instagram, Twitter, Facebook na YouTube, utagundua kwamba kwenye Twitter kuna mjadala mkubwa kidogo umeibuka na mengi yanazungumzwa. Na mjadala huu umeanzishwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Bara, Tundu Antipas Lissu, ambaye katika Twitter yake aliandika yafuatayo: Kupamba mji kwa mabango hakuleti umoja wala kuondoa uhasama. Katiba mpya, mfumo huru wa uchaguzi, tume ya ukweli, haki, upatanishi ndiyo jibu. Ondoa ukimya juu ya waliotaka kuniua, waliouawa, kupoteza, kutesa Watanzania wengine. Lipa haki zangu za wengine, ndiyo utuwekee mabango. Sasa kauli hii ya Lissu, mtazamaji, inakuja mara baada ya mabango ya viongozi mbalimbali wa siasa kuonekana katika mitaa mbalimbali hapa nchini yenye ujumbe unaosomeka kwamba anaunganisha ndugu na kuondoa uhasama, nani kama mama. Na moja kati ya picha ambayo imeonekana kwenye bango hilo ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu mwenyekiti wa CHADEMA Bara Tundu Lissu. Lissu baada ya kuona bango hilo ndipo ambapo aliibuka na kueleza hayo ambayo ameyaeleza hapo ambayo nimekusomea. Lakini mabango hayo hayakuwa ya Lissu peke yake. Kuna mabango mengine sehemu mbalimbali za Tanzania ambayo yanamwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe, kadhalika na makamu wa kwanza wa rais pale Zanzibar, na viongozi wengine wa vyama mbalimbali vya siasa. Lakini kuna barua, kuna bango lingine ambalo pia limeonekana maeneo mbalimbali nchini likiwa na picha ya Abraham Kinana, makamu mwenyekiti huyu wa CCM, kadhalika na bango lingine, bango hilo hilo moja amesimama Rais Samia katikati, huku kuna habari Abraham Kinana, lakini pembeni kuna Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa, na lenyewe limeandikwa anaunganisha ndugu na kuondoa uhasama, nani kama mama. Sasa baada ya Lissu kuona hayo akaandika hayo, na huko kwenye mitandao baadhi ya wanaharakati na wafuasi wa siasa nchini Tanzania wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Mmojawapo ni Kigogo. Nikisema Kigogo wengi mnafahamu. Yeye ameonekana wazi kupingana na Lissu katika kile alichokisema mwanzoni, na ameambatanisha mabango hayo yenye picha mbalimbali za viongozi hao wakubwa kitaifa na kuandika kwamba siasa ni sayansi, yani mambo yanajiseti yenyewe taratibu, ila CCM akawanyoshea CCM mkono kwamba bwana CCM ni CCM. Kufuatia hayo tumelazimika kupata mawili matatu kutoka kwa mchambuzi mbobezi wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa, bila kusahau pia ni CEO wa Afreda, atupe ufafanuzi wake kidogo katika hili. Na nikukumbushe kwamba kumekuwepo na mjadala pia wa hapa na pale tangu nyuma kidogo kwamba Lissu hakuwa anaunga mkono maridhiano kwa 100%. Yaani alikuja akachipuka baadaye baada ya kuona matunda yameanza kujitokeza. Kwa hivyo tuna mengi ya kujifunza hapa, lakini Dr. MUCHUNGUZI, karibu sana.
Asante, nimekusikiliza. Nimeona hiyo mijadala kwenye nimeona hiyo mijadala kwenye yote unayoieleza tu. Nimeona hiyo mijadala na hiyo ya Kigogo nimeona na comments nyingine na mimi sikuwa na uhakika kama ile tweet ni ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa CHADEMA, lakini nimeuliza uliza watu wawili, watatu, wanne, watano, wananiambia ni ya kwake.
Ni iko kwenye mtandao wake ambao umekuwa verified kabisa.
Wakasema ni ya kwake. Hiyo tweet ni ya kwake, na nikasema ngoja nisubiri labda atakanusha, lakini sikuona alipokanusha kwamba sio ya kwake Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Na hao wengine wamemjibu. Sasa naomba nieleze jambo moja kwamba mabango yale ninavyofahamu mimi yaliwekwa kwa maana ya miaka miwili ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nadhani ndio ilikuwa maana yake. Na moja ya kikubwa ambacho Watanzania wamejivuna nacho na tunajivuna nacho, nikiwemo mimi ninayezungumza Dennis, ni namna ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan analiunganisha taifa. Namna analiunganisha taifa. Maridhiano ambayo ameyatamka na anayatekeleza kwa ara zile nne za resilience, rebuilding, reforms na reconciliation yanaonekana wazi. Na ameanza hivyo tokea mwanzo. Kumbuka kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikutana na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu Ubelgiji. Katika duru za diplomasia ya kisiasa, mkutano ule sio mdogo kama watu wanavyoweza wakafikiri. Mkutano ule ni mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kukutana na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kule Ubelgiji. Nilikwisha liongea kwenye klipu zangu za nyuma na nikampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia nilimpongeza sana Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa kuridhia kuwa na mkutano na rais kule Brussels nchini Ubelgiji. Halikuwa jambo dogo, narudia, katika duru za diplomasia ya siasa lile swala la jambo la Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kukutana na Mheshimiwa Lissu halikuwa dogo. Na ndio lilinipa nguvu, kama unakumbuka mwandishi wa habari, nikawa wa kwanza katika watu wa mwanzo kumwambia Lissu rudi nyumbani, Lema rudi nyumbani. Nadhani unakumbuka, mtakumbuka klipu hizo kwamba rudini nyumbani, siasa zipo, tuje tufanye siasa. Sasa kuwekwa kwa mabango hayo yaliyowekwa nchi nzima, kwangu sina tatizo na yale mabango kabisa. Ni mabango yaliyobeba ujumbe ambao ni sahihi, ni ujumbe wa maridhiano ambayo wote tunakubaliana nayo, na ndiyo hayo sasa yanatupelekea tunakwenda kwenye mikutano ya hadhara, tunakwenda kwenye katiba mpya, tunakwenda kwenye tume huru ya uchaguzi, tunakwenda kwenye hayo yote. Ni mwendelezo wa hiyo. Kwa hiyo mabango haya yamebeba ujumbe makini, ujumbe mahususi, ujumbe mzuri unaoonyesha taifa linalo heal, wanaita heal ni kutibu, linalo heal the past, linatibu vidonda vya zamani na kujenga taifa ambalo ni Tanzania mpya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye maridhiano kisiasa, yenye maendeleo kiuchumi, yenye maendeleo ya huduma za jamii na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na kwa msingi huo comment nilizoziona za Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kwangu mimi unavyonioji kama Dennis ambaye pia nimekuwa ni, kama unaelewa, ni shabiki wa Lissu, si ndio? Nimekuwa nikimuita Lissu aje kwenye siasa zetu, si ndio? Kwamba let us forget the past, au sio? Yaliyopita si ndwele, tuangalie yaliyopo na yajayo. Nilimtarajia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu awe mmoja wa nguvu ambayo tunaiona katika kujenga maridhiano ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama makamu mwenyekiti wa chama cha siasa, ikitiliwa maanani kwamba bosi wake Mzee Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake wote wameridhia maridhiano, na ndio maana rais wetu kwa heshima kubwa ameweza kushiriki mkutano wa BAWACHA katika kusherehekea siku ya wanawake duniani kule mjini Moshi, na ameshiriki vikao kadhaa na Mzee Freeman Mbowe na viongozi wa yote wa CHADEMA akiweko Mheshimiwa Katibu Mkuu John Mnyika na wengineo. Na kwa hiyo hata alipokuwa kwenye mkutano wa BAWACHA kule Moshi ambao ni wa CHADEMA, ndipo alipotamka kwamba nia ya katiba iko pale pale, nitaunda kamati na tunakwenda kwenye katiba. Ametamka hiyo mabadiliko ya katiba kama alivyoyaita kule Moshi, na ambayo sasa waziri wa sheria na katiba Mheshimiwa Ndumbaro ameyaita katiba mpya. Maana nilikuwa mimi sipendi kusema lipi, lakini sasa kauli ya mwisho ya serikali kupitia waziri wa katiba na sheria, neno linalotamkwa ni katiba mpya. Kwa hiyo sasa nimerudi pale. Uliona mwanzoni wakati huo nilikuwa nikikwepa, nasema naenda na kauli ya mabadiliko ya katiba, lakini baada ya kauli ya serikali kupitia waziri wa katiba na sheria Mheshimiwa Damas Ndumbaro, sasa natamka na mimi katiba mpya. Yote yamekuwa ndio mwelekeo wake. Kwa hiyo kama ile tweet ni ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa CHADEMA, kama ni ya kwake, Naweza kusema kwamba labda Lissu kidogo nitumie neno gani? Maana ni mtu makini yule, ni mwanasheria makini, ni mwanasiasa makini, amepitiwa. Nitumie neno hilo labda. Amepitiwa kidogo katika thinking yake, labda aliandika kwa sijajua kwa namna gani, kwa sababu ni mtu makini, narudia. Ni mtu makini, ni mwanasheria makini, ni mtu makini, na alivyoandika sikutarajia aandike hivyo. Binafsi mimi kama mimi. Kwa hiyo labda Lissu kama binadamu yote alipitiwa, na kama alipitiwa basi tunafanyaje hapa? Tunamsamehe, tunasema mwenzetu labda kapitiwa. Kwa sababu anayoyaandika labda sio tunakokwenda. Sio tunakokwenda. Kwa sababu nimeona amekuwa more personal.
Na huu mjadala Dokta, nimekukatisha hapo.
Ndio. Ndio.
Ukisoma komenti za watu wengi, ndio maana tukasema pengine tupate mawazo kwa wewe mbobezi kwenye ile eneo.
Ndio. Ndio.
Komenti za watu wengi wanamuona Lissu kama mtu ambaye ameamua hajakubali kwa 100% hizi jitihada ambazo zinafanyika hivi sasa katika swala la maridhiano, lakini pia upatikanaji wa hii katiba mpya. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Na ndio maana ukaona kwa bango lenyewe tafsiri yake linaeleza kwamba anaunganisha ndugu na kuondoa uhasama pengine ambao ulikuwepo nyuma.
Ndio.
Na katika habari picha ndipo ambapo akatumika Tundu Lissu akizungumza na Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe ambao kwamba mama anaunganisha undugu na anaondoa uhasama.
Ndio.
Sasa alipokuja Lissu yeye akasema mambo mengine kwamba kupamba mji kwa mabango hakuleti umoja wala kuondoa uhasama, ambacho ndicho kilichozungumzwa kwenye
Ndio. Aha. Ndio kilichozungumza kwamba kupamba mji kwa mabango hakuleti
hakuleti umoja wala kuondoa uhasama.
hoja wala kuondoa uhasama.
Yeye akasema katiba mpya
Hapana, no, hiyo hayuko sahihi kwa sababu mabango tumekuwa tukiyatumia miaka yote katika mambo mengi. Mabango ni kitu ambacho tunakitumia kwenye sherehe zetu za uhuru, kwenye sherehe zetu za jamhuri, zamani kwenye siku za wakulima nane nane na kadhalika. Mabango tunapopokea viongozi wa kutoka nje ya nchi, tunapokuwa na sherehe zetu za kawaida, mabango ni namna ya kupeleka ujumbe, ni advertisement kama zilizo za biashara, na katika siasa tunakuwa na yale mabango yanasomwa na watu wengi. Jumbe zilizo katika mabango yale kwangu mimi ni jumbe nzuri tu. Na ni jumbe nzuri, narudia, jumbe zilizo ujumbe uliopo katika yale mabango ambayo nimeyaona mimi kwa miaka miwili ya uongozi wa kiongozi wetu Mheshimiwa mpendwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan, ni ujumbe mzuri kabisa, hakuna kilichokosewa. Kwa hiyo kwa upande wangu niseme labda kama unasema wengi wanaona kama Mheshimiwa Lissu hajaridhika na kasi inayoendelea kuleta mabadiliko nchini, basi mimi ni kumuomba tu kwamba ndugu yangu, ndugu Lissu, Tanzania inavyokwenda ni tofauti labda na unavyoweza ukawa labda unafikiri. Imekwisha piga hatua na haturudi nyuma. Tanzania tumekwisha piga hatua kwenda kwenye maridhiano, kwenda kwenye reforms, rebuilding, resilience na reconciliation. Na nitamke kwamba Tanzania ninachofahamu mimi kama Dennis na ninavyomwangalia rais wangu, Mheshimiwa rais wangu, Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan, na iangalia Tanzania ambayo tunasema never again. Never again. Hatuhitaji tena mambo yaliyopita. Never again. Tunaangaza mbele sasa. Waswahili wanasema tumetweka tanga, tunakwenda mbele. Kwa hiyo namuomba mzee Mheshimiwa Lissu aingie katika kundi la wanaokwenda kwenye tunaosonga mbele, si ndio? We are moving forward. Ajoin mwenyekiti wake Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, ajoin kamati kuu yake na awajoini viongozi wengine wa vyama vya siasa, akina mzee Hashim Rungwe, akina Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, akina mzee Hamad Rashid Mohamedi, akina mzee Profesa Ibrahim Lipumba, akina John Shibuda Magale na wengineo wengi ambao siwezi kuwataja wote, akina mzee Selasini, wako kule nadhani kwenye chama kinaitwa NCCR Mageuzi, na wako watu wa TLP na vyama vingine vya siasa na CCM yenyewe ya kwangu mimi ya kwetu anayoongoza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwenyekiti na makamu wake wawili wa Zanzibar na wabara hapa. Ajoin efforts hizo. Nimuombe mheshimiwa kwa heshima na taadhima kubwa, nimuombe mheshimiwa makamu mwenyekiti wa CHADEMA na mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa heshima na taadhima kubwa, nimuombe na nimsihi kwamba Tanzania hiyo ya iliyopita haipo tena.
Chadema bara.
Samia Is coming up na a future Tanzania yenye demokrasia safi, siasa safi, ushindani wa hoja, ushindani wa sera, ushindani wa ilani, na hatutakuwa tena na habari ya kuvutana na kuwa na kauli ambazo zinataka kuturudisha nyuma. Kwa hiyo maneno hayo kama kayaandika kweli yeye, ni maneno ya kurudisha taifa nyuma, na sidhani kama kuna Mtanzania atakubaliana tena na hiyo. Huko tumehama. Huko tumehama. Kwenye hiyo tumehama. Tunaangalia reconciliation, rebuilding, resilience na reforms. Tanzania inakwenda kwenye siasa zilizokuwa safi, tunakwenda kwenye katiba mpya, kwenye tume huru ya uchaguzi, tunakwenda mikutano ya hadhara imekwisha ruhusiwa, tutakuwa na chaguzi zetu, twende tuongelee maendeleo ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndicho hicho Freeman Aikaeli Mbowe, mzee Freeman Aikaeli Mbowe na timu yake katika CHADEMA, ndio hicho hicho ambacho Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, Mheshimiwa Hashim Rungwe Spunda, Mheshimiwa Profesa Lipumba, Mheshimiwa Selasini, Mheshimiwa Ahmad Rashid Mohamed, akina Shibuda Magale na wengine wenye vitu vyama vya siasa wote nchi nzima, na Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, wanaloliangalia hilo. We are moving on forward to politics which are just very clean politics. Hatuna tena grudges za zamani. Kwa hiyo madai kama anayo ya kwake, kama ni yeye kweli kaandika hayo, hayo ni madai ambayo atashughulika nayo yeye mwenyewe na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kuna stahiki zake, kuna masuala yake, naamini yote hayo wahusika watayaangalia na kujua wanafanyaje. Hayanihusu mimi wala siwezi kuangalia wala siyafahamu, lakini kwa mjibu wa siasa zinavyosimama as of now na tunakokwenda ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunasema never again. Hatutarudi tulikotoka. Hapana, we are not interested katika siasa zile ambazo wote hatuhitaji hata kuzizungumza zilikuwaje miaka 5 iliyopita. Tunasonga mbele, tunakwenda sasa na Samia Suluhu Hassan ametweka tanga, kinara wetu, yuko kwenye usukani wa kulipeleka taifa kwenye mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi, uchumi utakaoleta unafuu kwa maisha ya Watanzania, utakaoongeza huduma za jamii kwa maana ya elimu, afya, maji, lishe na kadhalika, na watu wapate ajira, watu wafanye biashara, wakulima wapate masoko ya mazao yao, taifa lipige hatua mbele, tuwe na umeme wa uhakika, usafiri wa uhakika, infrastructure za uhakika na maisha bora kwa kila Mtanzania yaweze kuwezekana. Ni azma ya Mheshimiwa Rais, anaitekeleza vizuri, na kwenye eneo la siasa yuko vizuri, na hatutarudi tena nyuma au kurudishwa tena nyuma na mtu mwingine yoyote. Kwa kweli hatutakubaliana na hilo. Anayetaka kutupeleka mbele tunakokwenda kwenye katiba mpya, tume huru, maisha bora na kila kitu, tunamkaribisha, na ndio azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Dkt. MUCHUNGUZI, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana kwa mawazo yako na maneno yako, na nikutakie siku njema. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Daktari, tunashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.